Dream.
Hii ni screenshots. Kazi yangu ni kuendelea ku screenshot habari ambazo zinazoendelea kupenetrate kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, and today is Nicole amekuwa free, ametoka pale mahabusu. Baada ya kutoka mahabusu, Nicole amekuwa ni mtu wa maneno sana. Ameandika maneno kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa dhihaki wale wote ambao waliokuwa wanamdhihaki akiwa yupo mahabusu. Nimezungumza na wakili ambaye anaitwa Yusuph Kapufi anieleze hiki ambacho alichokiandika Nicole yupo sahihi kwa swala zima la sheria. Mimi naitwa Zahra Shabani, endelea kusikiliza Bongo FM. Wakili Kapufi, mimi nilikuwa nataka kidogo kupata maneno kutoka kwako ya kisheria, kile ambacho anachoendelea kukifanya Nicole mara baada ya kutoka mahabusu kuja uraiani. Ameposti waraka mzito kuhusiana na wale ambao walikuwa na mdhihaki na kesi bado ipo mahakamani. Hiki anachokifanya Nicole kipo sahihi kisheria?
Kimsingi mimi na mimi pia ni huwa nafuatilia mitandao ya kijamii, nimeona hayo maneno.
Ndio.
Sasa kikawaida anatakiwa amlenge mtu fulani, yaani kwa mfano anamzungumzia Zahara kwamba akudai, aseme moja kwa moja kwamba anakusema wewe, lakini akisema tu ile direct kwamba labda watu wa Mbagala wa Mbeya, it means watu wa Mbagala labda waungane kwenda kumshtaki kwa kosa la kuwaita wa Mbeya. Lakini ukisema tu yani watu wa maeneo fulani wa Mbeya, unakuwa umemjawa specific, ila kama amemkuwa specific moja kwa moja kwa mtu fulani, tunaweza tukachukua hatua.
Sasa kwenye swala zima ambalo alilolizungumza kwamba alivyokuwa mahabusu alikuwa anakula kuku wa makange, yaani hii kisheria ipoje? Kesi bado ipo mahakamani, alafu mtu anaendelea kuizungumza, kisheria hii inaruhusiwa?
Kikawaida kesi inapokuwa mahakamani huwa hatuizungumzii. Yeye kazungumzia masuala ya alivyokuwa anakula mahabusu, na sijawahi kufanya kazi magereza, lakini nachofahamu mahabusu ndio wanakula vyakula vyao kule ambavyo ni vya serikali, lakini pia siku hizi nimesikia kuna ambao wananunua kama wana fedha, unaenda wanalipia pale magereza, wanakuwa na chakula ambacho una uwezo nacho kununua. Hicho ndio ambacho nakifahamu. Kwa hiyo kama kala makange, kala pilau, inawezekana kama una hela mahabusu huwa wana utaratibu huo ambao mpaka umepata kibali cha mkuu wa gereza kama hiyo.
Kwenye mstari wa mwisho pia aliandika kwamba wanaonigeza sauti na kenge wote, yaani kwa maana ya kwamba wale ambao wanaomuigizia sauti yake wote ni kenge, na hii imekaaje?
Wamesema wanaoigiza sauti wote ni kenge. Alitakiwa wa specify kwamba fulani na fulani na fulani ndio inakuwa ni kosa, lakini ukisema tu hivyo general inakuwa ni ngumu kumchukulia mtu hatua.
Kwa hiyo kama angekuwa anataja mtu mmoja mmoja kama fulani ulinifanyia moja mbili tatu fulani.
Yeah.
Oh.
Hilo huenda likawa ni nzuri na likawa ni kosa kisheria na mtu anaweza ukachukua action.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba hiki alichokifanya kiko sawa kabisa.
Naona anaongea tu kwa kupani na bado hajavunja sheria. Anapokuwa amevunja, vyombo vya sheria vitaanza naye.
Tumemsikiliza wakili akiwa anaelezea kile ambacho alichokiandika Nicole kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye upande wa posta, lakini pia vile vile amekiweka kwenye Insta story. Anaitwa Yusuph Kapufi, ni wakili huyo. Mmemsikiliza na mmemwelewa. Endelea kusikiliza Flavor. Mimi naitwa Zahra Shabani, until tomorrow.